Ukisikia Simba ya maziwa na asali ndio hii sasa. Yaani ni raha sana kuishabikia Simba ya sasa hivi. Mpaka sasa hivi mimi najiuliza, hivi hawa Yanga walishindwaje kumtumia Chama na Kibabage mpaka wakawaacha? Na wakati nikiwaangalia hapa kwetu, Kibabage asipofunga anatoa assist, Chama asipofunga anatoa assist. Na ukiangalia Kibabage ni beki, lakini kuna wakati unaweza ukasema anacheza namba 9.
Hao wachezaji sasa hivi wanajitutumua, yaani wanacheza nje ya uwezo wao.
Kina nani? Sio kwamba unawaangalia kwa jicho la wivu.
Kibabage na Chama wanajitutumua sana.
Kaka, hilo ni jicho la wivu. Amini mimi ninachokuambia.
Kwetu hawakuwa hivyo.
Kwani nyewe mliwazuia kujitutumua kipindi wakiwa kwenu?
Eh?
Mlikuwa mnawazuia wasijitutumue kipindi?
Walijiamlia mambo yao.
Sio kujiamlia, yaani nyie, ngoja nikwambie. Sasa hivi wachezaji wa Simba wamekula kiapo.
Hivi.
So hiyo ya kwamba kufa kupona, kombe lolote lazima likae ndani.
Eh. Mm.
Na Bwana Mo amechonga makabati mengine kwa ajili ya makombe.
Eh. Makombe ya gani?
Si hili na linalofuata.
Yaani nakwambia hivi, ukijitutumua sana kuna mtu unachoka, kwa sababu hao sasa hivi wanalala hoi, kwa sababu yani wanajitutumua mno. Yaani kuna muda kabisa wanakimbia mpaka tunajiuliza sasa si watazimia.
Kaka, hamna. Hamna, hilo ni jicho la wivu kwa sababu nyie mlikuwa mnawaweka benchi.
Mm. Mm.
Wamekuja huku kwetu, mmeanza kusema wanajitutumua. Sawa?
Mm. Wewe hujaona
Na nimemuona na Mohamed Hussein kuna dalili anakuja kwetu.
nani Shabalala?
Shabalala anarudi nyumbani, welcome home again.
Mm. Yule ni mwananchi yule, hawezi kuja huko tena.
Mbona sasa hivi hachezi?
Hachezi, yuko majeruhi.
Majeruhi nimekutana naye Sinza.
Sinza, mmekutana lini?
Sinza juzi tukasalimiana alafu tukaenda kucheza nani ndondo.
Wapi?
Si kwenye vile viwanja vya Sinza.
Wewe kumbe mnaenda pale kitambaa cheupe?
Ah, sio kitambaa cheupe sasa.
Ah, velveti.
Na mimi kipindi nakutana naye nilikuwa natoka kwenye ofisi za Sokabet. Si unajua ziko nani pale?
Mm.
Ziko nani makumbusho pale.
Makumbusho Sokabet.
Ehe, nilikuwa nimekula mkeka wangu mkubwa tu nikasema acha nikaichukulia hela ofisini.
Mm. Mm. Hivi ile ofa ya Sokabet ya kila wiki unapata ile Elite Club kila wiki unapata shilingi 20,000 bado ipo?
Ipo. Alafu free bet ipo.
Ya free bet. Eh.
Alafu sasa hivi Sokabet sasa.
Eh.
Tayari zile mechi za kombe la dunia tayari wameshaziweka kwenye app mle.
Mm. Wewe.
Ni wewe kwenda tu unaenda unasuka mkeka vizuri.
Nilicheza kasino moja pale Sokabet inaitwa Sabasaba ile. Ah, ile game ni hatari. Alafu Sokabet wanajiachia. Eh, yani niliwaburuza milioni 6.
Noma, noma. Milioni 6.
Alafu nilicheza kwa jero.
Kaka we mchoyo. We mchoyo.
Sasa si unaingia, kwani huna app ya Sokabet?
Si hata ungenipa tu hata na mimi hata milioni 3 ingenitosha.
Jitutumue ucheze.
Kwa sababu ni mambo ya kujitutumua.
Jitutumue Sokabet, cheza slot hata moja hivi.
Alipokuwa kwenu mlikuwa hamuoni anajitutumua.
Walikuwa wanajikongoja sana.
Sasa hivi kaja kwetu anajitutumua.
Kule walikuwa wanajikongoja sana kaka.
Sasa hivi
Wewe mwenyewe ulikuwa unawaona.